Habari gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na baba wa Levo, ni BABALEVO na Diamond Platnumz. Na kupitia ukurasa wa BABALEVO ameona autumie kumshauri msanii Diamond ambaye ni bosi wake bana. BABALEVO ametumia ukurasa wake wa Instagram kumshauri msanii Diamond kujenga hospitali kwa mikoa tisa, takriban mikoa 9 kwa lengo la biashara, lakini pia kusapoti serikali katika suala la afya bana. Tunajua afya bana. Lakini BABALEVO aliandika ya kwamba namshauri Diamond kujenga hospitali kubwa mikoa 9 Tanzania kabla ya mwaka 2030. Hii itakuwa biashara kubwa sana kwake, lakini atakuwa ameungana na serikali katika kuhakikisha afya njema za Watanzania. Baadhi ya helikopta zake zitumike kubeba wagonjwa pia Diamond Hospital bana. Baadhi ya helikopta bana ambazo Diamond Platnumz atazinunua zitumike kama wanasema ambulance, kubeba wagonjwa kwenye hospitali ya Diamond Hospital bana. Moja ya ushauri ambao BABALEVO amekuja kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, lakini wadau mbalimbali walikuja wakaupongeza ushauri huo na kusema kweli umeongea kweli, lakini nasi tukasema acha tusome komenti za watu wamesema nini. Lakini huyu hapa alikuja akaanza kwa kusema kwamba hakika BABALEVO umeongea pointi sana. Hakika BABALEVO umeongea pointi sana. Lakini huyu hapa alikuja akaandika kwamba yani hilo umenena. Yani hilo umenena. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba watuue vizuri na filimasoni yako kwio. Watuue vizuri na filimasoni yako kwio. Lakini huyu hapa alikuja akampigia makofi BABALEVO, akaweka emoji za makofi, lakini akamalizia kwa kuandika Levo. Lakini huyu hapa sasa kwa biashara au kusapoti serikali. Sasa kwa biashara au kusapoti serikali. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake na kusema kwamba ni ushauri mzuri sana huo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nani aende Diamond, ukienda kwenye hospitali yake mara ndio imetokea. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu alikuja akaweka komenti yake akasema kwamba ushauri mzuri sana huo jamani. Ushauri mzuri sana huo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake kwa kusema ya kwamba, lakini Ricardo Momo alikuja akaweka emoji tu za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaandika ushauri wake akasema kwamba Diamond International School. Diamond International School itamsaidia sana, kwani kama yeye alikosa elimu kipindi hicho, basi awekeze kwenye elimu tena ya kisasa, italipa sana. Yani ajenge Diamond International School, yani kama yeye alikosa elimu kipindi hicho. Naona bana. Lakini huyu hapa stupid bwana mipango. Lakini huyu hapa, lakini BABALEVO anajua kuishi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hizo helikopta ziwe ni ambulance au, akaweka emoji za kucheka, afu akaweka emoji za fire. Chawa Pro Max naye kama mshauri wa biashara. Chawa Pro Max naye kawa mshauri wa biashara. Lakini huyu hapa alianza kwa emoji za kucheka, lakini akasema kwamba umeshiba kande. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba mbona kama unatufokea. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kuna vitu vya kufanya, sio hospitali ndo inamfika mtu Mungu amemuita, watu wataanza oho, kafara hii achana nayo mara moja. Kuna vitu vya kufanya, sio hospitali ndo inafika mtu Mungu amemuita, watu wataanza oho, kafara hii achana nayo mara moja. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema kwamba endelea tu kumshauri. Endelea tu kumshauri. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hakika kikubwa ni kumtumia Mungu. Hakika kikubwa ni kumtumia Mungu. Mchawa mwenye faida bana, mchawa mwenye faida. Lakini chawa kama chawa akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji zake akasema ya kwamba bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata mawazo ya BABALEVO. Kweli huyu ni chawa wa faida. Lakini huyu hapa alikuja akaandika alichofanya Mondi atakupa nini? Akikifanya Mondi hicho kitu atakupa nini? Watu mbalimbali wameweka komenti zao. BABALEVO, mwaka huu Unatakiwa kujivunia kuwa msanii aliyotoa mawazo makubwa na makubwa lenye maslahi mapana kiafya kwa sisi watu wa mtaani, BABALEVO bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba akamtagi tena BABALEVO, hujawahi kufeli, hii itakuwa kubwa sana. Naamini inawezekana mwamba Diamond kufanya hivyo. Hii ndo itaonyesha maana ya halisi ya kurudisha kwa jamii. Diamond Hospital bana, imepita hiyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alimtagi BABALEVO na kusema umeongea pointi sana kaka Diamond Platnumz, fanya hivyo. Umeongea pointi sana. Diamond Platnumz fanya hivyo bana. Guys, umewaza mbali sana. Guys, umewaza mbali sana askari wangu BABALEVO. Akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Watu mbalimbali wameweka komenti zao. Hebu nawe kuweka komenti yako. Je, wazo la BABALEVO lipo sahihi kuwa Diamond ajenge zake hospitali ambazo ataziita Diamond Hospital? Ajenge takribani hospitali 9 katika mikoa tofauti tofauti 9 bana. Weka komenti yako hapo chini kama watu mbalimbali walivyoweka komenti kwenye ukurasa wa BABALEVO, na sisi tukasema isiwe kesi, aje tukusogezee moja ya komenti hizo ambazo tumeamua kuzipitia. Ni baadhi tu ya komenti, watu wameweka komenti nyingi sana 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 sana. Hebu weka komenti yako nawe hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.